Siku ya kesho Machi 19 mwaka 2022, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa anatimiza mwaka mmoja tangu aliposhika rasmi madaraka ya kuongoza nchi hii baada ya kuapishwa tarehe na mwezi kama huo mwaka 2021. Kiapo hicho kilimpatia dhamana ya kushika madaraka na mamlaka ya kuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini. Sote tunajua kuwa Mheshimiwa Rais Samia alichukua dhamana ya kuiongoza nchi yetu katika mazingira ambayo hayakuwa yametarajiwa baada ya taifa kupatwa na msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alitwaliwa na muumba wetu mwezi Machi tarehe 17 mwaka 2021. Nafasi ya CCM katika mwaka huu mmoja wa Rais Samia. Mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, ambao Watanzania kwa umoja wetu tutauadhimisha kesho, ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi CCM kupewa ridhaa na Watanzania kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo chama chetu kilipigiwa kura kikashinda uchaguzi na kupata dhamana ya kushika dola, kuunda na kusimamia serikali na kuongoza nchi. Sote tunajua kuwa katika kutekeleza wajibu na majukumu yake, serikali anayoisimamia na kuiongoza Rais Samia Suluhu Hassan, mbali ya kuongozwa na katiba ya nchi, sheria zinazotungwa na vyombo vya uwakilishi wa wananchi, sera, kanuni na miongozo mbalimbali, pia inatekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025. Hayo yote kwa pamoja ndiyo yanaunda taratibu ambazo sisi kama taifa tumekubaliana kuwa ndio zana za kuendesha mambo yetu wenyewe katika kujitawala na kujiongoza. Ni kwa muktadha huo leo CCM inaposimama hapa kuzungumza kuhusu mafanikio, maendeleo na ustawi wa wananchi na taifa letu ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia madarakani, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%. Ndugu wanahabari, ndani ya muda huu ambao ukipimwa kwa miaka ni kipimo cha wakati mfupi wa ndani ya miaka mitano, inaweza ikaonekana ni muda mfupi sana, lakini niwahakikishie kuna mafanikio mengi na mengi mnayajua kwa sababu mmeshiriki kuyaripoti kwa umma kwa nyakati tofauti. Hapa nitasema kwa ufupi. Kwa nafasi zake zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfariji mkuu wa taifa katika kipindi kuanzia kuondokewa na rais wa awamu ya tano mpaka sasa. Wenzetu wazungu wanasema comforter in chief. Na huu ndio ulikuwa moja ya wajibu wa kwanza kabisa ambao Mheshimiwa Rais Samia aliutekeleza baada ya hali ambayo taifa ilipitia kutokana na msiba wa hayati John Pombe Magufuli, ambapo Mheshimiwa Rais alilidhihirishia jukumu hilo kwa kuonesha uongozi imara, madhubuti na kufanya mambo kwa ujasiri na umahiri mkubwa kwenye wakati ambao dunia nzima ilikuwa inatuangalia namna tutakavyosimama na kusonga mbele. Akaitekeleza kwa vitendo kauli mbiu aliyoiasisi mara baada ya kuapishwa na kushika jukumu hilo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Katika muktadha huo wa nafasi ya mfariji mkuu wa taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuwaonya na kuwatahadharisha Watanzania juu ya jambo lolote linaloweza kuwa na athari hasi kwa maendeleo ya nchi yetu na ustawi wa mtu mmoja mmoja, mfano ukame, njaa, magonjwa na maneno yenye chokochoko zenye nia ovu ndani ya taifa letu. Kwa upande wa hali ya kisiasa, ukisoma ilani yetu ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 2025, hasa katika ibara zilizobebwa na sura ya 6, CCM iliwaahidi wananchi kuwa itaimarisha hali ya utulivu wa kisiasa na umoja wa kitaifa nchini, hasa kupitia utoaji wa haki, utawala bora unaozingatia sheria, kuimarisha misingi ya demokrasia na kutoa madaraka kwa wananchi, ikiwemo uhuru wa kutoa maoni juu ya namna wanavyotaka nchi yao ijitawale na ijiongoze. Sote ni mashahidi kwa macho na masikio yetu jinsi ambavyo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia na serikali anayoiongoza ametekeleza eneo hili kwa kauli na vitendo. Tumeshuhudia akikutana na makundi mbalimbali katika jamii, akiwasikiliza, kuzungumza na kushauriana nao kuhusu masuala mbalimbali kwa ajili ya kujenga mustakabali mzuri wa kisiasa wa nchi yetu na hatimaye kuwa na mwelekeo mzuri wa kitaifa kwa ajili ya maendeleo ya watu kama ambavyo CCM iliahidi kwenye ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa ajili ya kuongoza na kutenda ndani ya miaka mitano mpaka 2025. Lengo la kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii ambayo alikuwa akifanya Mheshimiwa Rais na ameendelea kufanya mpaka sasa ni kuimarisha misingi ya maelewano na kujenga umoja ndani ya taifa letu. Makundi ambayo Mheshimiwa Rais ameshakutana nayo na amekuwa akishirikiana nayo kwa karibu katika uongozi wake ni viongozi wa dini, viongozi wa kimila ambao pia wamempatia dhamana ya kuwa mkuu wao. Wote mnajua wamempa jina maarufu la Chifu Hangaya. Makundi ya walemavu, makundi ya vijana, wafanya biashara wadogo maarufu machinga, asasi za kiraia, wanawake, wafanya biashara wakubwa, wazee, wawekezaji kupitia taasisi ya sekta binafsi yani TPSF na viongozi wa vyama vya siasa ama mmoja mmoja au katika makundi. Kwa mfano, tumeona alivyokutana na kuzungumza na wadau wa siasa katika mkutano ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa nchini na kufanyika Disemba 15 mpaka 17 mwaka jana 2021, ambao ulisababisha kuundwa kwa kikosi kazi chini ya uwenyekiti wa Profesa Rwekaza Mukandala, msomi maarufu na msomi mzuri aliyeshika dhamana nyingi kwenye maeneo ya kitaaluma nchini, ikiwa pamoja na kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo chetu kikongwe na chenye historia kubwa nchini mpaka wakati alipofikia kustaafu, kilichopewa jukumu la kuratibu na kuchambua maoni ya wadau juu ya namna bora ya kuendesha siasa za ushindani za vyama vingi nchini. Tayari tumeanza kuona matunda ya kikosi kazi hicho, ambapo hivi karibuni kiliwasilisha taarifa yake ya awali na Mheshimiwa Rais Samia ametoa maelekezo kwa wizara husika kuanza kuandaa kanuni zitakazoongoza na kusimamia namna bora ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara nchini. Aidha, Rais Samia amekutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini ndani na nje ya nchi kwa nia ile ile ya kusikiliza makundi mbalimbali katika jamii bila kujali tofauti zinazoweza kuwepo zikiwemo za kisiasa, kwani lengo ni kujenga Tanzania moja. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, ndugu wanahabari, tumeshuhudia pia jinsi ambavyo uhuru wa kutoa maoni ulivyozidi kuimarika kwa mwananchi mmoja mmoja, makundi ya jamii, zikiwemo asasi za kiraia na vyombo vya habari mkiwemo ninyi wenyewe. Hii ni mojawapo ya misingi muhimu Katika ukuzaji na ujenzi wa demokrasia na madaraka ya wananchi katika kujitawala, na Chama cha Mapinduzi kwa kutambua hilo kilisisitiza jambo hili katika ilani yake ya mwaka 2020-2025 inayotekelezwa sasa na serikali. Ndugu wanahabari, kupitia ilani hii CCM ilielekeza serikali kuhakikisha misingi ya demokrasia na haki za binadamu na umoja wa kitaifa inalindwa na kuheshimiwa kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria na taratibu mbalimbali pamoja na mikataba na itifaki za kikanda na kimataifa. Kutokana na kutekeleza vizuri eneo hilo ndani ya mwaka huu mmoja, Rais Samia pia sio tu ameendelea kuwapatia matumaini wananchi, bali pia amewahakikishia upatikanaji wa fursa ya kushiriki katika shughuli za maendeleo bila kuwepo bugudha yoyote. Katika muktadha huo huo, tumeshuhudia kuendelea kuimarika kwa uhuru wa utendaji kazi wa mihimili ya dola, ikitekeleza majukumu yake kwa uhuru pasipo kuingiliana, huku ikiimarisha utamaduni wa kuheshimiana na kushirikiana kwa ajili ya utendaji mzuri wa serikali na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Kwa upande wa hali ya kiuchumi, kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, ndani ya sura ya pili ya ilani hii, chama kiliahidi kwa wananchi na kuelekeza serikali kuweka mazingira na fursa za kufanikisha mapinduzi ya uchumi wa kisasa, shindani na jumuishi kwa maendeleo ya watu, ambapo wananchi wa Tanzania kupitia shughuli mbalimbali za umma, sekta binafsi na ushirikiano wa pande hizo mbili ndio watakuwa wanufaika wakubwa wa uchumi huo na rasilimali za taifa. Sambamba na hilo, ilani ya CCM imeitaka serikali kuimarisha viashiria vya ukuaji wa uchumi ili kujihakikishia mwenendo tulivu wa uchumi mpaka muda wote, jambo ambalo leo hii CCM inajivunia kwani serikali zake zimelitekeleza vyema sana. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia, tumejionea kuwepo kwa mwenendo mzuri wa ukuaji chanya wa uchumi wa nchi yetu ambao kutokana na taarifa za kitaalamu umechangiwa na kuwepo kwa ongezeko la uwekezaji, mathalan katika miradi ya kimkakati kwenye miundombinu ya nishati ya umeme, maji, afya, elimu, ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege. Aidha, uzalishaji wa madini hususani ya dhahabu, vito pamoja na makaa ya mawe na mazao ya kilimo ambao umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi hicho kumekuwa na ukuaji wa kiwango kikubwa katika sekta ya madini, vito na mawe kwa asilimia 10.9, habari na mawasiliano asilimia 10.2, huduma za kijamii asilimia 9.8, umeme asilimia 9.7 na maji asilimia 7.0. Ukuaji chanya wa uchumi umeleta matokeo ya wazi yanayoonekana, mathalan kuongezeka kwa mzunguko wa fedha ukwasi kwa wastani wa asilimia 9.3 kutoka asilimia 4.8 iliyokuwepo mwaka wa fedha wakati anakabidhiwa dhamana hiyo mwaka jana mwezi wa tatu. Hii imesababishwa na kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi, msisitizo wa kuhakiki na kulipa malimbikizo ya madeni ya wakandarasi, wazabuni, watumishi na hata wastaafu. Jambo lingine linaloonekana wazi kutokana na ukuaji chanya huo wa uchumi ni kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi kutoka asilimia 3.1 hadi kufikia asilimia 10. Hili nalo limesababishwa na kuwepo kwa fursa mbalimbali katika shughuli za kiuchumi ambazo tumeziona katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani.